Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Wala usipate mashaka. Mashaka hakuna. Kirusi kinafahamika na kirusi ambacho kimetutesa kwa takriban ya miaka 9.
Kirusi
kimetutesa takriban ya miaka 9.
Nani huyo?
Tulijaribu kumwimba sana kwa nyimbo za vigelegele, shangwe, milindimo, lakini tuliamini kwamba tukiamini kama ni mtu sahihi sana katika miongoni mwa klabu yetu ya Simba, lakini kumbe yeye ndo alikuwa wa kwanza kutuuza kila hatua ya mechi na kila hatua tunapofikia. Na sio mwingine.
Nani?
Nimseme?
Mseme.
Anaitwa Shabalala au Zimbwe Junior.
Yaani Shabalala amekuwa kirusi?
Ni kirusi mkubwa sana. Yaani katika kitu ambacho Tanzania walikuwa wafahamu na wana Simba wengi tulikuwa tufahamu kwamba kwa nini kila msimu sisi tunaangukia pua? Kwa nini kila tunafungwa mara 5 mfululizo na Yanga Afrika? Ukiangalia aibu kubwa tulianza kuipata pale kwenye goli 5. Zile goli 5 ukizifuatilia vizuri, goli 3 zote zilipita upande wake. Mimi nikajua kwamba labda ni bahati mbaya. Mechi inayofuata tukafunga goli 2-1. Goli zote mbili zimepitia upande wake. Kwamba tukasema si family lie, labda tu kwamba halizidiwa. Huu msimu umeanza ngaa ya jamii. Hivyo hivyo goli imepita upande wake. Goli la kijili anajifunga ya ligi. Ule mpira na pia yeye ndo alifanya mistake kule.
Lakini acheze peke yake.
Sasa kama acheze peke yake, mbona magoli hayapitii upande wa ndugu yetu Shomari Kapombe?
Yaani mara hii la Mohamed Hussein amekuwa kirusi.
Tena sio kirusi sio kidogo, ni kirusi kikubwa ambacho kimetutafuna kwa takriban miaka mingi sana. Na niwaambie wana Simba, tujivunie kwa Shabalala kuondoka klabu ya Simba.
Tujivunie?
Tujivunie Shabalala kuondoka kwenye klabu ya Simba. Yale macho alikuwa anatoa kama kabano na mlango. Yaani kana kwamba kuna mtu eti amepata maumivu makali, kumbe alikuwa ni mnafiki na pia mfitinishi.
Yaani baada ya kujiunga na Yanga?
Sio baada ya kujiunga na Yanga, kwa sababu asingekuwa ni mnafiki. Kumbuka kuna nyimbo alikuwa kwamba kabla hajama Simba alishawahi kwamba kuweka kionjo. Sawa. Alisema chukua hii hapo, gusa achia. Gusa achia.
Shabalala huyo?
Shabalala ukimtafuta kwenye mtandao hicho kionjo achia ukipiga.
Ina maana gani sasa?
Maana yake kwamba ni yule alituambia kwamba zimu linawatafuna ndio mimi. Sasa Mwenyezi Mungu wakati mwingine wanasema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi sana. Mungu anaposema sasa ni wakati wangu, basi hakuna mwanadamu yeyote mwenye uwezo kuzuia. Kwa hiyo huu Mungu amesema huu ni wakati wa Simba Sports Club. Mungu ameshusha neema Simba. Mungu kaipa kibali. Maana yake kawaambia kwamba hichi ni kirusi kitoke. Na ndio maana mkataba wake umeisha, kwamba viongozi kila wakitaka kujaribu kumwongezea moyo unasita, Mungu anawaambia hapana, hichi ni kirusi ndio kinawatafuna. Na bahati nzuri tumeona kirusi kimetoka kimeenda wapi? Na Yanga Africa.
Lakini Zimbwe kwa namna ambavyo amekuwa akicheza, amekuwa na wakati mzuri na amekuwa msaada mkubwa kwa Simba, na kwa uchungu mara nyingine anatoka machozi kwa ajili ya Simba. Kwa nini unazungumza kirusi leo?
Machozi, labda ndugu waandishi wa habari wa Tanzania, kitu ambacho tufahamu. Neno machozi, machozi yako katika engo tatu. Kuna machozi ya furaha, kuna machozi ya kuumizwa na kuna machozi ya kuigiza. Yule alikuwa anatoa machozi ya aina mbili kwa pamoja, na ndio maana alikuwa chozi la kwanza chozi la kuigiza, chozi la pili ni chozi la furaha. Na ndio maana chozi la furaha alikuwa anaambatana kutoa mimacho kama na mlango au macho yani kama kafumaniwa na mke wa mtu.
Yaani Shaba huyu wakati anahuzunika ile Shomari Kapombe baada ya kufungwa na Yanga,
Nyelewe hajawahi kuhuzunika. Shabalala ni mnafiki. Na mimi malaika wa Simba sio miongoni mwa kuweza kumpamba mtu eti kama mtu ashakufa na mpamba. Mimi nakubomoa wakati uko bado hai, na kama kusifia na kusifu bado uko bado hai. Nina kila sababu ya kusema Shabalala, asante Mungu kwa kutuondolea kirusi.
Yaani ni kirusi ambacho kilikomaa, kilioteka mpaka ndevu. Kila mwana Simba aliamini kwamba Shabalala ndio mtu bora katika klabu ya Simba. Nikwambie, kwa namna ya mpira aliyocheza pale Simba, kwa namna ya heshima aliyoipewa pale Simba na mashabiki wote tulikuwa tunamtunuku, tunamzawadia mpaka fedha kwa age yake ilipofikia. Wallahi wabillahi, wallahi wabillahi, yeye alikuwa sio mtu wa kutoka kwenda pa nyuma mwiko.
Eh?
Yaani alikuwa sio mchezaji wa kuiacha Simba kwenda nyuma mwiko. Tulimpa thamani kubwa kweli kweli yani.
Ulimpa unahoza?
Achana tu naoza. Miongoni mwa wachezaji ambao kwenye klabu ya Simba ambao wana upendo na watu ambao tunawapenda wako wawili. Niseme tu ukweli. Junior Shabalala ambaye ni Kirusi, sawa, lakini pia ni Kapombe. Hawa wachezaji ambao Watanzania kwamba klabu ya Simba tushawaambia kwamba chochote watakachokihitaji tunawapa.
Unapozungumza kwamba ni kirusi kwa Zimbwe au kwa sababu ameondoka, kwa sababu kwa mujibu wa taarifa kwamba Zimbwe amemaliza mkataba siku 20 pasipokuwa mazungumzo na uongozi wa kuongeza mkataba, hauoni kana kwamba hii kwa mchezaji kwake kana kama anadharaulika hivi?
Marhaba. Marhaba. Alafu wewe mwandishi wa habari utakuwa na dimbili wewe. Maana yake ni mwelevu haraka sana. Maana yake ni nini? Kwa nini mchezaji bora? Alafu akatujiuliza swali, Simba tushamtoa Nouma ambaye ndio namba 3. Ashaondoka tayari, tushasema thank you. Sawa. Kabaki yeye. Yeye mkataba wake umeisha, hatujasaini. Unafikiri sababu gani? Tayari Mungu ameshatupa kibali kutuambia kwamba huyu ni kirusi. Hakikisheni msimsainishe. Mkimsainisha mtazidi kupata fedha. Hii ni fedha, itakuwa ni fedha ya milele. Sasa uzuri wake, viongozi wetu wako vizuri. Unajua katika miongoni mwa klabu hizi mbili, viongozi ambao wana akili nyingi sana ni viongozi wa klabu ya Simba Sports Club. Na ndio maana tukasema tusubirie kwanza. Kwa nini tuna sita? Kumbe unaambiwa ukiona kama umetoka hapa unaenda sehemu, alafu ghafla moyo ukasita kwenda ile sehemu, usilazimishe.
Kwa nini hawa hamkuyazungumza wakati kwa Simba?
Hatuwezi kuzungumza kwa sababu lile zimu tuliliamini sana. Kuna nyimbo moja ya Mr Nice, sawa, aliimba kikulacho kipo miguuni mwako, rafiki yako yeye ndiye adui yako, we mnakula naye mnacheka naye, kumbe mwenzako anaona ke.
Kwa anaona gere Zimbwe.
Maana yake sasa kwamba rafiki ambaye tulikuwa tunamwamini katika maisha yetu ya soka, katika klabu yetu ya Simba Sports Club, tulimpa mpaka mkoba wa ule mkoba, maana yake ule mkoba Ule mkoba achaona oza.
unaoza.
Tulimpatia mpaka mkoba.
Na mkoba kumbe.
Sina mkoba.
Simba.
Allah.
Mkoba ni gani huo?
Umeonyesha bali mkorofi wewe. Allah, tuna mkoba.
Mkoba gani?
Ule mkoba ndio unayetunza mambo yote. Kwa hiyo Junior alikuwa ni irithi yetu.
Kwa hiyo anafahamu sisi zote za Simba.
Na ndio maana tulikuwa kwamba hata mechi ya tarehe 8 ambaye kaahirishwa kasema suku na kuna ng'ombe, suku na mbuzi. Yeye ndio siri kaivujisha. Wallahi wabillahi.
Kavujisha.
Yeye ndio siri kaivujisha. Na ndio maana mwisho wa siku ile mechi kaahirishwa, lakini pasipo yeye kuvujisha, wallahi nakwambia mama yangu mwanamke, Yanga alikuwa anakufa kifo kibaya mno.
Lakini Yanga kwa vizuri.
Wako vizuri wapi? Ukiangalia huu msimu Yanga ametufunga kwa mazabe mazabe.
Mazabe mazabe.
Ufunguzi wa ligi ameruka goli moja la papatu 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 kweli kweli yani. Lakini tunaanza mechi ya kwanza tunajifunga kwa hujuma. Sio, umenielewa? Lakini tunaenda katika mechi ya mwisho. Nani ambaye alikuwa anajua kwamba tarehe 25 kwamba Simba tutacheza mechi?
Kwa hiyo Simba alikuwa anajua.
Yeye ndiye aliyekuwa anaweka mchongo, yeye ndio alisema kwamba hapa taki tukacheze kama captain. Kwa kumbe mipango alishaiandaa. Kwa mimi niseme
Kwa hiyo Zimbwe ni Yanga.
Yanga sio kwa hiyo. Junior Zimbwe Shabalala ni Yanga, ni Yanga, ukimchanja damu yake ni Yanga tu.
Baada kutoka Simba.
Mwanzo tulikuwa tujui. Mbona mwandishi habari anasema magumu sana.
Baada kutoka.
Tumekuja kushtuka. Kwa nini? Kwa nini hanang'ang'ania kwenda Simba? Kwa sababu naibia siri. Naibia siri. Mechi ile tunafunga Olimpiki, inaisha tu. Tunapewa taarifa.
Mimi na cha yangu pale Yanga Africa pale.
Una chawa naye?
Yes.
Chawa.
Na cha yangu kabisa pale Yanga Africa.
Yuko Yanga pale.
Akaniambia kwamba Junior anaingia Yanga. Nikamwambia hapana, akaniambia hasipoingia Yanga mimi nakupa 1 million. Wallahi tena. Huyo chawa mtamtaja jina lakini simsemi jina la mbele. Anaitwa Adamu. Wenyewe wanamjua Adamu ni nani. Aliniambia kabisa kwamba Junior anaingia Yanga msimu huu. Nikamwambia unamaanisha nini? Akasema utaniamini.
Lakini nimeuma.
Lakini mwisho wa siku maumivu lazima yawepo, sikufichi. Hata mke alikuwa kwamba anakusema sana. Lakini mwisho wa siku mke yule akadai talaka na pia kaondoka. Kuna baadhi ya vizuri alikuwa anakufanyia. Kwa hivyo vizuri lazima utavikumbuka katika wakati wako.
Lakini mngempa heshima yake Zimbwe.
Hatuwezi kumpa heshima kwa mtu msaliti. Tungemuona ni kweli Yesu msaliti angetoka pale, bora angeenda hata Azam Kuliko kwenda Yanga Afrika.
kuliko Yanga.
Kwa hiyo Malaika, changamoto ya ubaya wa Zimbwe kumbe ni kwenda Jangwani. Sio kiwango chake kibovu, sio uzee na hayo mambo ya usaliti. Usaliti wake ni kwa sababu ameisaliti Simba, ameenda Yanga kwa wasimu wako mkubwa. Ndio maumivu alipotokea hapo.
Na ndio maana naposema kwamba nashukuru Mungu. Niko na waandishi wa habari mnadi mbili. Sawa? Kwa sababu huwezi adui yako ambaye miaka yote anakupiga vita wewe. Miaka yote anakupiga vita na anatamani hata ufe. Alafu leo hii tena unatoka hapo unaenda kumsupport adui yako. Maana yake nini?
Vipi kama Zimbwe hakuona thamani yake kutoka kwa viongozi? Akaona mpira wake na thamani anayopewa ni ndogo, kwa sababu takriban siku 20 hakuna wanachozungumza na wanajua mkataba umetamatika. Sasa akashawishika, na yeye ni binadamu pia. Kwa nini tusilichukue kama ni ushawishi kutoka kwa mpinzani kukuumiza Malaika?
Wanasema kwamba kule kwetu kule, mimi mtu wa kusini, mimi ni Mgindo. Majirani zangu wao Makonde. Makonde anasema nyani nyani alioni likondole. Zimbwe kwa nini ndani ya siku 20 hawakufanya mazungumzo? Tayari tulishapata taarifa, tulishapenyezwa taarifa kwamba huyu achani naye. Thamani katika wachezaji wote klabu ya Simba, wachezaji ambao walipewa thamani kubwa sana ambao ni Junior Zimbwe. Na ndio maana Zimbwe alikuwa hasemwi.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.